Ila adhiri kisasi kitafanywa.
Shukran sana. Huyo ni Hassan Mwakinyo, kisasi kitafanywa.
Naam, ni Hassan Mwakinyo akiwa na mpinzani wake kutoka pale nchini Nigeria Stanley Eribo, wakijaribu kuoneshana sura na hisia za namna ambavyo wataenda kupambana katika ukumbi wa Wea House pale Masaki. Nini ambacho kinatokea? Tusubiri.
Hassan Mwakinyo. Yes, Stanley Eribo, it's your time. Huyo hapo Eribo tayari kwenye mzani. Imesoma ngapi huko?
71.7.
71.7. Sasa ni zamu ya Champes. One time Hassan Mwakinyo. Ngapi huko?
71.7.
Fight ipo ama haipo?
Uzito umekaa, fight ipo.
Uzito umekaa, fight ipo.
Salam alaikum, Tanzania.
Alaikum salam.
I'm happy to be here and I really appreciate the organizers, the big time promotion, and the expensive fight. It is a big one. Yeah, I'm here for a business. I'm here to take on Hassan Mwakinyo. I've been hearing Hassan terrorizing the continent of Africa, but this fight is going to be exceptional. Boxing Day is going to be explosive. I invite every one of you from far and near. Tell your fans that Edo Boy Stanley Eribo is on the Tanzania to take on Mwakinyo.
Nimefurahi kuona mashabiki wengi na kocha pale Barukwere, nimefurahi kumuona mpaka leo yuko kwenye game na katika watu ambao wanaipambania tasnia sana. Kitu kimoja napenda kusema kwenu mashabiki, msiendelee kutugawa mabondia, msiingie katika bifu zetu, kwa sababu mwisho wa siku nyinyi mnawasapoti maboksa ambao kwa pamoja kushirikiana na mimi au na sisi ndio tunafanya tasnia yetu kuonekana imeendelea leo. Nitoe na shukrani zangu za dhati kwa familia yangu, washikaji zangu wote ambao wamesafiri wamekuja hapa, na hata ambao sio washikaji zangu lakini wamekuja kwa niaba ya kuwasupport maboksa wenzangu ambao nitashiriki nao ulingo kesho. Nimesikia aliyoyazungumza huyu brother Meni, lakini ni kawaida ya kila mtu anayefanya ibada kuwa na uhakika wa kwenda peponi, lakini uhalisia wa kweli hatima ya pepo ya mtu anayejua Mungu mwenyewe. Kwa hivyo mi sina mengi ya kusema, na nitamani sana siku ya leo itokee kwenye maisha yangu. Nafikiri hakuna sababu itakayoweza kufanya pambano litokee unless promoter Semunyo awe amekufa. Kwa heshima kubwa ambayo tunayo kwenye boxing, tunaweza tukasema lisitokee kesho, litokee siku nyingine, tumalize kwanza msiba. Lakini kulingana na afya za watu wote waliokuwepo, na tuna matumaini makubwa na kesho, ila adhiri kisasi kitafanywa.
Shukran sana. Huyo ni Hassan Mwakinyo, kisasi kitafanywa. Promoter, tufanye face off. Yes, face off ndo kama hiyo, Hassan Mwakinyo dhidi ya Stanley.
That will not stop me of winning Hassan Mwakinyo Boxing Day, but I'm sure that I'm going to be victorious. My name is Stanley Edoboy Eribo. I'm here in Tanzania for one thing, which is on Boxing Day. There's going to be in a boxing night in Tanzania, which is December, which is tomorrow. I well prepared, waiting for this day, and finally the day has finally come. So I will urge all the Tanzanians to come in their number to come and watch boxing at its best. This is not the first time of taking a Tanzanian boxer, but I'm sure that I'm going to be victorious.
Mwakinyo.
Yes.
How do you know Mwakinyo?
Well, I have not known him, but I know that he's a boxer and he's a He's well trained, and I can't take that from him. He's a good boxer, but that doesn't mean that he can defeat me or whatsoever. But he's going to see different boxing tomorrow on Boxing Day. Thank you.
You are not beaten. It be simple to you to win against Mwakinyo?
Yeah, sure. It's going to see. Boxing is all about techniques and experience. You know, though I've not met him before, but I've fought several Tanzanian boxers, which I've defeated them. So this is not different, you know. Tanzanian boxers, they are good, they are wonderful fighter, but that will not stop me of winning Hassan Mwakinyo Boxing Day.
How you can speak, how you can explain a Tanzania national team play against Nigeria?
Wow.
Nigeria, how do you relate?
Yes. I'm impressed. I'm impressed. I'm impressed by the performance of Nigeria defeating Tanzania in the All Africa Games in the Morocco, and I'm going to believe that on the 27th they are going to meet Tunisia, which is going to be more victorious again. This is time for Nigeria to fly the Nigeria flag in another country high. So I'm impressed of the performance of the Nigeria, the way they've defeated Tanzania. So thank you very much.
How you can describe what to the fight? You can win the KO or
No. Depends on the fight. You know, depends. It can be KO, it can be on your decision, but it's going to be winning. Definitely, it's going to be winning.
So, end question. Tell Nigerian people who live Tanzania, then to go to the fight.
You say what? I don't understand you.
How can tell?
Okay, yeah, all the Nigeria in Tanzania, they should come over to the warehouse boxing to experience the boxing night. And thank you very much.
Dada wa kutosha, tena kumface Bora Mwenda bila mrembo, kazi itakuwepo. Yes, zamu ya Debora Mwenda. Huyo hapo bondia mrembo. Sio urembo tu, hata vitasa vinatoka. Na ukitaka kuamini hilo, fika kesho warehouse hapa Masaki. Kama unaona mambo yatakuwa mengi, basi lipia kingamuzi chako cha Azam TV. Fight ipo ama haipo?
Fight ipo.
Yes, fight ipo. Yes, Debora, tuanze na wewe. Njoo hapa red corner. Utuambie maandalizi yako yamefikia wapi, mpinzani ushamuona, unawaambia nini Tanzania?
Kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mzima wa afya, niko fiti, kwa hiyo niko tayari asilimia nyingi za kuweza kumshinda mpinzani wangu Malawi. Kitu kingine nashukuru promotion ambayo imeandaa ngumi Big Time, nashukuru Azam, nashukuru I mean, gym yangu Kiogoni. Nachoomba Watanzania waje kunisupport kesho, kwa sababu hii sio fight yangu tu, ni fight ya kitaifa. Kwa hiyo nikishinda mimi, taifa limeshinda, nikishindwa mimi, taifa limeshindwa, na sifikirii kushindwa. Kwa hiyo ninachoomba ni watu waje kufika kunisapoti, na wasioweza kufika basi waweze kutazama pambano yangu. Sasa cha kumwambia mpinzani, kwa sababu najua yeye Kiswahili na Kiingereza na yeye haelewi.
Shukrani sana, haelewi Kiswahili na Kiingereza hajui. Maneno ya Debora Mwenda. This time is for Mariam Diki. Yes, nasemekana kwamba anajua Kiswahili, mkalimani wake. Bwana amesema yeye anakwenda kuiwakilisha nchi yake kesho, hataki mchezo, kwa hiyo mjiandae Malawi.
Choyambirira tithokoze Mulungu chifukwa choti tafika pano, komanso mmene tanena kuti sindingaluze kwa Debora, zina komanso.
Zamenyedwa inenso ndidikira dziko la kwathu, sikuti ndikangolowa kunomenyedwa.
Okay, huyu anasema cha kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa yuko salama, na huyu amekuja kuwa mkanda, hajaja kucheza wala naye mwenyewe amekuja kusimamia Malawi. Kwa hiyo yeye ajiandae, hii ni fight. Kwa hiyo yeye mwenyewe.
Hassan Ndonga huyu hapo kwenye mzani tayari.
55.5,
Sasa ni zamu ya Boyka.
54.9.
Fight ipo ama haipo?
Fight ipo.
Kama ipo tupate maneno mawili matatu kutoka kwao. Boyka unayewakilisha Pugu Mnadani hivi sasa unaenda kucheza na Hassan Ndonga ambaye wewe hujafanya vizuri kwenye fight takriban mbili ulisuluhu. Unamwambia nini mpinzani akija na dhana hiyo?
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii kwa kunipa afya na mazoezi. Nilikuwa nataka kumwambia Hassan Ndonga na mashabiki wake wote, huyu hapa akitoboa mechi ya kesho na zawadi yenu. Na zawadi yenu. Mlimponza mwenzenu wa kwanza, mlimshangilia mkamwacha, na huyu naye mnamwacha. Jogoo la shamba limekuja mjini.
Jogoo la shamba limekuja mjini. Umemsikia ndugu yako, unasemaje wewe?
Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Wabongo hapa. Mimi nachomwambia huyu mtoto mdogo, kila kitu nimemzidi, ila leo naomba msamaha kwa Pugu ulichonzidi kuchunga mbuzi na ng'ombe basi.
Shukran sana Ndonga.
Kesho, kesho.
Shukran sana Ndonga. Anasema amezidiwa kuchunga mbuzi na ng'ombe tu. Yes, anaahidi 50,000, anampa promota Bakari ashike 50,000 akishinda. Tufanye face off kwanza. Mashabiki wa Ndonga wana sawa, tufanye face off. Tufanye face off kwanza. Msimalize uondo wenyewe huo.
Jamani, hii hela imetolewa kama Boyka atamaliza.
Hii ndio maana ya expensive fight. Siku ya kesho usipange kukosa. Ukiacha vitita vya kwenye mkataba, mabondia waonekana wenyewe vitita. Kesho usipange kukosa kwa namna yoyote ile.